Na nimeacha kutaja khilafu katika masala ya fiqhi. Kuna khilafu hapa, wamesema hivi, wengine wakasema hivi, kauli rajihi ni kadha. Kwa hiyo ameacha kutaja khilafu. Lengo nini? Ili mwanafunzi asipate kuchanganywa. Anasema illa ma nadara, isipokuwa kile ambacho kitakuja kwa nadra. Nadra maana yake itatokea tu kwa namna ilivyo masala haya, lazima tutaje nini? Khilafu. Kwa hiyo sehemu nyingi ameondoa khilafu isipokuwa ma nadara, pahala ambapo khilafu itakuja kwa nadra, ikilazimika ataleta kwa nadra. Anasema waharastu ala dhikri almasaili, na nimepupia juu ya kutaja masaili, na nimepupia juu ya kutaja masaili biadillatiha, kwa dalili zake. Lengo nini? Anasema hatta tatma'inna nafsu man nadhara fiha. Anasema hatta tatma'inna nafsu, ili itulizane nafsi, man nadhara fiha, ya yule ambaye ameangalia katika masaili haya. Ukiona masala yameletwa kwa dalili, ukisoma nafsi yako inatulizana kwa sababu masala yamekuja kwa dalili. Lakini akiwa anakuletea tu masaili bila dalili, kama ilivyo vitabu vya kikhurafi, yani unasoma kitabu mwanzo mpaka mwisho haukutani na dalili, unaambiwa tu bwana mtume alisema hivi, alifanya hivi, hadithi yenyewe haileti. Akhi barakallahu fik, kusoma vitabu hivyo vya kikhurafi ambavyo hamna dalili kupoteza wakati. Hatusemi haramu, tunapoteza wakati. Kama kutakuwezekana vitabu hivyo hivyo vya masala hayo hayo, kama utavisoma vyenye dalili na ukaweza kuelewa, basi kupia vile vitabu vyenye dalili na achana na vile ambavyo havina dalili, kwa sababu vile ambavyo havina dalili baadaye mpaka ukaangalie masala haya kwa kina kwenye vitabu ambavyo ni mutawalat, utapata muda sana. Lakini unachukua risala kama ya al-usulu thalatha, ni adilla mwanzo mpaka mwisho. Unachukua kitabu mathalan ad-durusul muhimma, ni adilla mwanzo mpaka mwisho. Unachukua kitabu cha sifatu sala, ni adilla. Baada ya kuweka kichwa cha habari adilla, mwaga dalili. Hivi vitabu vyenye fawaida. Tayib, anasema wasammaituhu, na nimeuita mukhtasari huu mukhtasar al-kalami, ufupisho maneno, fi ahkami siyami, katika ahkamu mbalimbali za funga. Qala fa as'alu Allah azza wa jalla, namuomba Allah azza wa jalla an yanfa'a bihi man shaa min khalqihi, amnufaishe kwa risala hii anayemtaka katika viumbe wake. Wa an yaktuba li bihi al-ajr, wa an yaktuba li bihi al-ajra wathawaba, na niandikie mimi kwa sababu ya risala hii ujira na thawabu. Innahu jawadun karimun, hakika yeye ni mpaji na mkarimu, yeye ni mpaji na mkarimu, yeye ni mpaji na mkarimu. Naktafi bihadha wallahu a'lam walhamdulillah. Kwa kuwa risala ndo tunaifungua leo, tunalimbua, tunaishia hapa, sawa eh?